It's another beautiful Sunday. Jumapili njema kabisa iliyotulia, hali ya hewa ikiwa shwari kabisa, na nikikutangazia matangazo yangu kutokea hapa hapa jijini Dar es Salaam, Ray Kavishe Sports Lady, ambaye niko hapa kuhakikisha kwamba unaendelea kuzienjoy na zote kali kutokea viwanjani na hata nje ya viwanja. Bana, leo siku hii ya Jumapili mezani kwangu nipo na habari njema kabisa ambapo Simba imeweza kumpa hasira Yanga, sasa wamepania kulipa kisasi kimataifa. Bana, unaambia kwamba uongozi wa Yanga umesema kuwa itakuwa kazi ngumu kwa wapinzani wao Zesco United kupenya uwanja wa Taifa, kwani wamejipanga kumaliza mchezo mapema kutokana na hasira walizopewa na Simba pamoja na KMC. Akizungumza nasi, mratibu wa Yanga Hafidh Saleh amesema kuwa kutolewa kwa Simba mapema licha ya msimu uliopita kufanya vyema kumewapa hasira ya kupambana ili kutinga hatua ya makundi. Kwa sasa tunajua kwamba Simba ameshatolewa kwenye michuano hii ya kimataifa pamoja na KMC. Kutolewa kwao basi kumewafanya ama wananukuliwa kwamba wamesema kumetufanya tuwe na hasira ya kupambana kutafuta matokeo chanya kwenye mchezo yetu. Kufanya kwetu vizuri utaongeza pointi na idadi ya timu shiriki. Tukishindwa itakuwa pigo. Mashabiki watupe sapoti, nasi hatutawaangusha katika hilo. Kikubwa ni kuamini kwamba tunaweza. Hayo aliyasema Salehe. Bana, Yanga itamenyana na Zesco United Septemba 14 katika viwanja vya Taifa pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wao wa hatua ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndo kama hivyo, wanataka kulipa kisasi kwa njia ya kufanya vizuri kama msimu uliopita Simba walivyoweza kufanya vizuri na kuweza kubeba timu nne kuwashiriki katika michuano hiyo ya kimataifa, ambapo tuliweza kuona mshindi wa kwanza, mshindi wa Azam Football Federation ama kombe la shirikisho pamoja na mshindi watatu na wanne ambao basi wanakamilisha timu nne, basi wakaweza kwenda kushiriki michuano hiyo ya kimataifa. Yote kwa yote ilikuwa hivyo kutokana na Simba wao kuweza kufika hatua ya robo fainali. Basi Yanga na wenyewe wanataka ilipe hiyo, wanataka basi pia mwakani Simba waweze kwenda kushiriki michuano hiyo kupitia wao, lakini Simba wenyewe hawataki hivyo, wanataka kutetea taji lao la ligi kuu Tanzania bara ili wao waweze kwenda kwa nguvu zao peke yao. Sijui nini kitatokea, tutaona, kwani ni bado mapema sana kuweza kubashiri haya. Basi tunawatakia kila laheri Young Dar es Salaam Africa waweze kufanya vizuri katika michuano hiyo kama ambavyo wametuahidi ama wameahidi wananchi, lakini pia kila laheri wanalambalamba Azam FC. Tunaamini basi nyinyi mtafika mbali zaidi na zaidi bana. Nikutakie tu wakati ulio mwema. Sports Lady Ray Kavishe, sauti unayosikia nimeona nikusogezee mchongo huo kutokea pale Jangwani, wakiwa wamewataja Simba pamoja na KMC katika habari hii ambayo nimeweza kukuletea. Dropisha comment chini ya comment section, basi na sisi tutaangalia wewe una maoni gani ambayo unaweza kuyatoa kuhusiana na story hii, lakini usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi basi naweza kuachia mic nikutakie tu wakati ulio mwema, Jumapili njema, bye bye.